Mimi nikisema hata nimefariki leo hii nazikwa Tanzania, siwezi kuzikwa Ulaya wala sipeleki popote pale. Tanzania ni ya kwetu, na mimi nazaa watoto wangu nitategemea aishi maisha ambayo nimeishi mimi. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, naombeni amani sana, itakuwa ni jambo la msingi sana. Kaka zangu, kaka dada zetu ambao nadhani walikuwa na uhuru wote kuanzia visiwani na kwenda wapi, wote kwa wafika sehemu wakaanza kupoteza imani ya nchi yao. Watu kupoteza imani ya nchi yetu kwa sababu ya watu wawili watatu.
Kwa yale yaliyotokea kidogo, hata sisi wenyewe yametuasi. Tunalaani sisi kama bodaboda pia. Kwa hiyo tunaomba pamoja na wale ambao tena wanapanga kuhusu labda machafuko tena tarehe 9, kwetu sisi bodaboda hilo kwanza sisi wenyewe tunalilaani kitendo hicho, hata sisi wenyewe kilituhofisha sana katika maisha yetu.
Watu wengi walikuwa hawatoki kwenda kwenye kazi zao, walikuwa wamepaki pikipiki ndani kwa sababu ya hizi vurugu, kwa sababu ukionekana tu barabarani vurugu wanachoma pikipiki wengine. Kwa hiyo uchumi kiukweli uliyumba sana.
Kiukweli tulipata zahama kubwa sana. Watu tulikaa ndani kwa muda tuseme ndani ya siku 3. Watu tulikosa riziki, watu tulikosa mafuta kwa sababu ya vurugu ambazo zilikuwa zimejitokeza.
Ni nani miongoni mwanao hamasisha matukio hayo ambaye amefanyiwa jambo baya? Hawa watu ndugu zanguni wanatulaghai, na kundi hili ni kundi ambalo wanaliangalia sana, na sisi lazima tuwe na misimamo ya kwamba hatutahusika kwenye mambo yoyote yanayochafua nchi yetu ya Tanzania na mkoa wetu wa Mwanza. Tukawaelimisha na ndugu zetu na jamaa zetu, amani ndiyo kila kitu. Tuwaeleze amani yetu ndiyo maisha yetu. Ndugu zangu waendesha pikipiki, chama chetu tunaiomba serikali kuchukua hatua za haraka kuimarisha amani na kujenga umoja wa Watanzania kama ambavyo rais kupitia bunge ameahidi kwa manufaa ya nchi yetu. Umoja wa chama cha waendesha pikipiki tunalaani vikali vurugu zilizotokea kuanzia tarehe 9 na tarehe 29 na tarehe 30 mwaka 2025. Kila mmoja anakotokea madhara haya yalikofika, ndugu zanguni, mnaona yaliyofanyika, sio vitu ambavyo tunaweza tukavichekea hata mara moja. Si hivyo, kwa upande wetu maafisa usafirishaji tulikosa mpaka mafuta ya kuingia kutafuta riziki. Uongo kweli? Simu zilikuwa ni nyingi, mwenyekiti, tutapataje mafuta? Ila tunayataka mafuta ambao washenzi wamechoma sheli ambazo sisi tunakunywa mafuta kwa ajili ya kulisha familia zetu. Ndugu zanguni.